Team Strong saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kama ni mgeni, karibu tafadhali subscribe, comment, like and please turn on the notification bell. So guys, siku hizi kumeharibika Saudi. But sana sana ni wenye wako kwa city kama Riyadh. Sijui kama hiyo mambo imefika huku kwingine. Sahii askari wanashikana. Na si ati wanashika Kemboi peke yake. Yes, wameanza ile kuingia door to door kwa manyumba yenye wana suspect inaishingi runaways, inaishingi watu wametoka kwa contract, wameanza kuingia. Kama jana waliingia, you can see, waliingia wakakamata watu kwa nyumba. Wameanza kuingia ingia. Hii ni Riyadh. Wameanza kuingia ingia. But pia sisi wenye tuko kwa contract, kama unajua wewe unaruhusiwa kutembea. Like mimi mwenye natokanga nje naendea maybe watoto shule, naenda maybe sometimes kwa duka. Sisi wenye tunakubaliwa kutembea, ukitoka nje ya gate, ambia mwajiri wako akupee igama. Usitoke nje bila ID, juu utashikwa na hii msako. Hawaulizi maswali, wakikupata bila ID wewe umeenda hivyo. So ukitoka nje, si kutupa takataka, kuenda nje like umetumwa mahali. Ukitoka, toka na ID yako. Unaenda kwa duka, beba igama yako. Unaenda maybe kuchukua mtoto shule kama mimi vile naendanga, beba igama yako. Maanake ukipatwa kwa barabara bila hiyo igama, whether uko na huyo mtoto, they don't care. Watapeleka mtoto kwao, we utapelekwa deportation. Madamu wako atakuja kukesi huko. Na haijulikani ukikujiwa watakuachilia ama bado utadeportiwa. So beba igama just in case upatane na askari. Wenye hao Kemboi wa nini, kuna hao runaways wanakuanga wa starehe starehe. Askari wanaingia kwa nyumba. Na wakikupata na wale wenye mnakunywanga mapombe huko nje na madawa zenu za kulevya, sijui mihadarati zenu. Ukipatikana na hizo vitu, hakuna kudipotiwa, unafungwa. Na kifungo ya Saudi hainanga huruma, na kifungo ya Saudi haijulikanangi ni hadi lini. Kwanza wale wa madawa sijui nini, mabanki. Ukipatikana tu nazo hivi, unaweza jipata umefungwa hii Saudi maisha. So just be careful. I know wengi wenu hamna igama, ni sawa. Kama hauna igama ni sawa, but make sure nyumba yenye uko haijafichwa madawa zozote. Make sure ile nyumba yenye uko ni nyumba wakikuja hivi wawapate, wache wapate kile kishisha pot. Juu huku shisha ni kitu ya kawaida, pia wao wanavutanga. Wacha wakuja wawapate na shisha hapo, mkivuta, mkikula chakula zenu, lakini wasiwapate na madawa za kulevya ama mapombe. Juu mkipatikana nazo, kuta mtu atakwama hii Saudi maisha yake yote. Just be careful. Kaa tu, inasemekananga that protection is better than cure, si ndio? Kaa tu kwa nyumba yenye uko mumejiprotect. Kaeni tu mkiwa aware in case wakuje. Na pia wabebi kila mtu. Let me tell you, kuna maybe askari wa huku pia wanakuanga understanding somehow. Wanaweza kuja wawapate kwa nyumba na wakose kuwashika. Kitu ya kwanza wakiingia kwa nyumba ya makemboi, wanaangalianga zile manguo ziko kwa hiyo nyumba. Ama wanaangalianga mumevalia aje. Dressing code yenu inaweza fanya mwachiliwe ama mshikwe. Askari wanaweza ingia kwa nyumba yenu, halafu wapate nyinyi mumevaa uniform ya kadama. Mumevaa tu uniform ya kadama like mtu ametoka kazi. Hapo kuna chances. Na nyumba yenu waangalia wapate haina madawa mapombe. Hapo hamwezi shikwa. Hapo kuna chances mingi sana sana za nyinyi kukosa kushikwa. Lakini wacha upatikane mumevalia tule tu booty short. Tule zile ma makeup zenu wengi wenu mpaka huko nje. Utaenda na waangalie nyumba, waangalie nyumba wapate anything. Kwanza wenye mnaekanga makondomu kwa nyumba. Ukipatikana na kondomu kwa nyumba eti hiyo protection yako hapo, utafungwa ushangae. Dressing code sometimes inasaidianga sana, the way you dress. Unaweza achiliwa, unaweza hata kwa barabara ukitembea. Kuna hao kemboi wanatembeanga na hawashikangwi, ni because wengi wao wamevaa uniform ndani na wamevalia abaya juu. Wakiangaliwa ndani wanapatikana, ah, huyu ni kadama ametoka kazi. But wache uvalie abaya juu na tu booty short twako ndani na sijui tunini tutumbo cut twako ndani. Wakikufunua hivi waone, hey, huyu amevalia tumbo cut, amevalia booty short, kwa hivyo hii ni malaya. Unapelekwa deportation immediately bila hata kuongea. So just be careful huko nje. Najua watu napati ya mwachangi, but kweni tu careful, kweni tu careful. Kaa in a way that hata ukishikwa utapelekwa deportation. Ujiweke in a way that ukishikwa utaenda kufungwa. Sasa hawana mchezo, askari wameamua wanatembea kutembea, wanasanya watu kusanya. Na wale wenye pia mnafanya kwa mahoteli, kwa marestaurant, sijui Tembea tu na ID yako, hiyo itakusave pakubwa sana. But ukipatana na wao kwa barabara bila ID, we umeenda, we umeenda. Pia kuna wenye mnaekanga pesa kwa nyumba. Imagine umeweka tu pesa kwa nyumba and then you will be deported. Unajipata deportation. Na tu pesa tulikuwa kwa nyumba. Just be careful guys, just be careful. Na pia askari nimesema hawashiki mtu hivi hivi. The way you are, the way you dress, the way unaishi kwa ile nyumba yenye unaishi, unaweza kosa kushikwa na pia unaweza shikwa. Okay? Like jana walishikwa ilikuwa party. Kitu kama kikipati hivi. Walishikwa watu wamejaa nyumba moja, kama nyumba imejaa watu ni kama ni shule. Watu wanashikwa kwa nyumba ni kama watu 10, wanaume, wanawake, sijui nini. And then guys, mkipatikana unaishi mwanamke na mwanaume na hamuna marriage certificate, mtashikwa. Mnaishi mwanaume na like bibi na bwana, ama nyumba moja inaishi mwanaume na mwanamke with no marriage certificate, nyinyi mumeenda. Mumeenda. So if uko huko nje unaishi na mpenzi wako, make sure mko na kale kama marriage certificate. I guess pia Saudi watu mnafanyanga wedding, si ndio? Make sure hiyo certificate mko nayo karibu, in case watakuja utaonesha ndo hii, just kujiokoa, si ndio? So kueni safe and may God protect you, and thank you so much for watching.